Hapa na wale wameachishwa kazi. Niwaambia nani, mchungaji wenu alikuwa ni askari, ameacha kazi. Na mwalimu hapa alikuwa ni mwalimu, akaacha ualimu huku, mshahara mzuri. Alisikia sauti, akisimama akishuhudia utabaki unashangaa. Sasa nikaambia acha kazi, nikasema sasa nitakula nini? Nitavaa nini? Ndio vitu vya kwanza hivi vya kuhojiana, maana unaongea na mtu asiyeonekana. Mungu haonekani, lakini yupo. Jamani, mnanielewa? Nikawa nakataa, siachi, siachi, siachi. Yaani tulikuwa tunabishana naye kweli, tumebishana naye, sikukubali hivi. Alafu kilichotokea jaribu ni hivi. Ikatokea mimi nisomee cheo. Nilikuwa private tu, nisomee usajenti kwa sababu nijiendeleze kwenye masomo. Na isitoshe ilikuwa kuna nafasi ya kwenda Korea kusoma miezi 6. Kusomea muziki. Sasa hayo yote nilikuwa nimepewa. Sasa wakati nimeitwa ndio naambiwa niache kazi, nikaandika barua. Naacha kazi jamani, nimeitwa na Mungu nikamtumikie. Wale maafisa wangu wa magereza, mpaka kamishina mkuu wa magereza, mkuu wa majeshi aliniita makao makuu Dar es Salaam. Kwanza aliniita pale, wakaniweka kwenye paneli yao, yani mzunguko wa maofisa wa magereza pale juu. Wakaniita siku hiyo, wakasema, George, kwa nini unaacha kazi wakati sisi tunakuandaa uwe kiongozi? Nikasema jamani, nimepata wito. Wakaniuliza swali moja, kwani ni dhambi kuokoka na kufanya kazi? Nikamwambia hapana, sio dhambi, ila mimi nina wito maalum, inatakiwa niache kazi, lakini kama mtanikubalia nifanye kazi mbili. Nikawapa masharti, kama mtanikubalia mnipe kibali cha kuzunguka magereza yote Tanzania niwe ninahubiri. Maana wafungwa ni kwa sababu ya dhambi. Wakasema haiwezekani, haiwezekani. Nikasema sasa kama ni hivyo basi niruhusuni mimi nikaache. Anasema sisi tumekuandaa wewe, kwa nini unakataa cheo kusomea miezi 3? Au baada hapo ukimaliza tunakupeleka Korea kusoma muziki. Tunakuandaa wewe uwe kiongozi. Nikasema jamani, huu wito wa Mungu ni mkuu kuliko kazi zingine zote. Unajua baadaye alisema huyu ana akili, hebu mtoeni, toa, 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 toa nje. Haikuishia hapo, wakanipeleka makao makuu, nikakutana na viongozi wakuu. Kamishina mkuu yule mkuu wa magereza akaagiza kwamba mkalisheni huyu. Wakanibembeleza, ambia tutakupandisha mshahara, tutakupa nyumba nzuri, usiache kazi. Nikamwambia jamani, huu wito ni mkuu. Nikamwambia hata kama kulikuwa na chumba kikubwa pale. Nikamwambia hata mkinijazia dola chumba chote hiki. Alafu kulikuwa na magari pale nje. Naambia hata mnipe magari kama ile Bedford kama matano sita, niache wito, sitaacha, maana wito huu ni wa thamani kuliko chochote. Unajua wale walisema hivi, wewe umechanganyikiwa nini? Sasa mimi najua thamani wake. Nikamwambia jamani, sijachanganyikiwa, ila kitu hiki ni cha thamani. Mkitaka mniruhusu. Nikamwambia kamishna mkuu, mkuu wa jeshi magereza, ninaomba kama inawezekana basi mimi nitakuwa tayari kufundisha mambo ya muziki na kila kitu, lakini mnipe kibali cha kuzunguka magerezani mote nihubiri. Wakasema George, no, haiwezekani. Wakaniambia tunakupa mwaka mzima ukae ujifikirie. Kwa nakula, nalipwa kila kitu, lakini baada ya mwaka akasema huyu jamaa ana wito bwana, ndio basi tumkubalie, ndio nikaacha kazi. Sasa kuacha kazi sina kwa kwenda, sirudi nyumbani, ibidi nikae chini ya mchungaji, niwe house boy, yani mfanyakazi wa ndani, ofisa wa magereza. Unaona kunyenyekeshwa huko. Nikarudi mimi nikakaa Dar es Salaam pale kuwa house boy, nafua nguo za watoto, nafagia ndani, napiga deki, ofisa wa magereza. Na Mungu aliniambia ukae hapo unajifunza huduma, ukishindwa mtihani umeshindwa. Na ndio maana lazima tunyenyekee hapa. Ndugu zangu, ushuhuda ni mrefu. Lakini baada hapo ndio baadaye nikapelekwa nikarudishwa huku kusini. Mimi kwetu ni Masasi, njia ya kwenda ni wala ina kijiji kimoja na Malenga. Sasa nikarudi huko, jana nilishuhudia kwa sehemu. Nikarudi huko kijijini, unahubiri, unalima. Nilikuwa sijawahi kulima tangu kuzaliwa kwangu. Sasa nilipokuwa nimeanza kulima, maana kijijini atakupa nani chakula, ibidi wewe ulime huku unahubiri. Kwa hiyo nikaandaa shamba nikalima. Kijijini pale walikuwa wananiimbia nyimbo, huyo amechanganyikiwa ofisa huyo. Alikuwa na kazi sasa anaamua kulima. Watu wanasema wanamwambia mama, huyu mtoto amelogwa.
Nao wanakuja kulima. Na nielewe, watakusema vyovyote watakavyokusema, wewe umelogwa kuingia kwenye madini. Lakini kilichotokea nataka niwaambie, Mungu sio Athmani wala sio wana. Jamani, Mungu ni Mungu. Pamoja na hayo yote sijaona hii miaka 31 Mungu akiniacha. Mpaka wale wazazi wangu walikuwa wanasema utatulishaje, utatufanyaje? Maana siku moja nilishawaambia hapa juzi, babangu ananiambia siku alinilewea pombe saa 8 usiku. Amekunywa pombe anasema walokole mtoke kwenye nyumba yangu. Tokeni kwenye nyumba. Wewe ulisema Biblia itakupa chakula na Roho Mtakatifu huyo akupe basi chakula na kitanda changu na kula chakula changu, utoke. Watu wana maneno jamani. Yamkini utanyanyaswa, wewe shikilia imani. Mimi nikatoka nikaingia kwenye nyumba. Unajua nyumba ukikuta imeota nyasi na juu, alafu naingia na mlango wa mabua. Moto wangu mimi usiku ilikuwa ni taa, kuni hizi ndio nawasha. Nimekaa pale mimi mwezi mzima. Unapika miogo mikavu, ndio chakula chako na njugu. Lakini naomba tunakesha, nafanya kazi ya Mungu, sikusikitika. Pale kijijini wananiimbia nyimbo, ananiambia amelogwa huyu. Mama analia, kaenda kupiga ramli huko kwa waganga kwa kijiji. Sasa nikamuuliza, sasa hivi ameokoka mamangu, nilibatiza mwenyewe 2006. Sasa hivi ameokoka na miaka 80 na unaingia 83. Sasa kilichotokea akaenda kupiga ramli, alikuja kuniambia baadaye baada ya kuokoka. Alipopiga ramli akaambia, huyu mtoto wako ni mtu mkubwa. Ana kitu kikubwa cha thamani. Unajua hata waganga wanajua. Huyu na huyu hachezewi na mtu yoyote, ana ulinzi mkubwa huyu. Yaani wewe ulipookoka hata wachawi na waganga wanajua kwamba wewe ni mtu mkubwa. Jamani, muda hautoshi. Nimalizie kwa kusema hivi. Kwa hiyo tangu hapo hofu ikawa haipo. Mungu ameshughulika na maisha yangu ya ajabu sana. Maisha ya ajabu mno mpaka kufikia leo mimi nabaki. Sikuwa na sifa mimi. Lakini Yesu akanistahilisha. Kwa hiyo kuokoka sio bahati mbaya. Mungu ataanza kushughulika hapa duniani mpaka huko unakokwenda. Kwa hiyo usiwe na hofu. Jamani, namalizia kwa hili. Jambo lingine linasababisha hofu. Ukisoma Ufunuo 21 mstari wa 8, waoga wasioamini jehanamu. Yaani usikaribishe hofu, uoga na kutokuamini, utaenda motoni. Inakutoa kwenye imani. Kemea hiyo hofu. Watu wanapata taarifa mbaya na kuzifanya kubwa kuliko Mungu. Unajua, kwa mfano ukisoma ile Hesabu 13 mstari 25 hadi 35, habari za wale wapelelezi 10. 10 wale watu wakaleta taarifa mbaya juu ya nchi ile. Wakasema nchi ile inakula watu. Mijitu mikubwa, hatuwezi kuingia kule. Lakini Caleb na mwenzake akamwambia hapana, tutaimiliki kwa sababu Mungu ametupa. Unaweza ukapewa taarifa mbaya juu ya wokovu kwamba we hutaweza wokovu, dini hii ni ngumu, ina masharti mengi. Haujawahi kusikia? Wanakwambia ina masharti mengi, sijui nini, wana sheria ngumu. Hakuna sheria. Wewe ukijazwa roho utashangaa, unashinda.